Iwe bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa ya Daizo Mixing. Bana, katika siku ya leo ama katika video hii hapa, naomba nikuelekeze namna nzuri ya kutumia reverb katika vocal yako. Okay, sawa. Utumiaji wa reverb watu wengi waga wanashindwa kuelewa ni vipi unaweza kuiset reverb ikaenda kwa kufuata tempo, ikafuata tempo ya vocal yako, lakini pia reverb ikafuata kila kitu katika beat yako, kwa sababu unaweza kuset reverb ikasound vibaya kwa sababu hukufuata maelekezo ya tempo. Sasa leo naomba nikuelekeze namna ambavyo unaweza kuiweka tempo ikakupa matokeo mazuri na nini reverb ikakupa matokeo mazuri. Cha kwanza tuta create effects, tuta add effects channels to stereo channel. Hapa nitaangalia reverb ambayo unaweza kuitumia. Reverb zipo nyingi tu, kuna Valhalla, lakini reverb yoyote tu inaweza kufanya kazi vizuri, mradi ikiwa tuna zile pre-delay na nini reverb time. Okay, mimi nitachukua reverb hii hapa, itakuwa inazo reverb time ni hii hapa.
Kwa imani
Unaona
tukimwita
hapa inakata tu, ina sound inakata,
Bwana naye atasikia. Kupitia imani
inakata tu. Ina maana hatuwezi kujua tempo za nani reverb time. Ili kujua reverb time, labda beat umepewa tu na rafiki yako au umedownload mtandaoni au umeliokota sehemu yoyote, haujui nani tempo, beat imepigiwa tempo gani. Wakati tunafanya kitu kama hiki hapa. Tuna upload beat, tuna export beat. Tuta export beat kama hey, okay hapo. Okay, mimi nitaielekeza kwamba ifikie sehemu gani, ifikie sehemu gani beat yangu ifikie katika mimi ya kwangu, hata kama ingefikia katika desktop sio mbaya. Okay, sawa. Ukimaliza kuexport hivyo, tutakuja kufungua FL, tuangalie tempo ya beat yetu. Tuangalie tempo ya beat ili upate reverb time ambazo zinaendana na nyimbo yetu. Okay, reverb, mimi nitaichukua wave yangu hii hapa, nije niiweke katika FL hii hapa, hii hapa. Okay, nitakuja hapa kwenye tempo, nita right click hapa, nitakuja katika tab hapa, nita play alafu nianze kutafuta tempo yangu.
Kill Sound Label.
Okay, tempo ya wimbo huu ni 86. Tempo yetu ni 86. Kwa hiyo tutarudi katika Cubase yetu hapa. Tushaipata tempo yetu. Tumepata tempo yetu, ina maana tuna 86. Tempo ya 86. Hiyo tempo ya 86 itatuongoza katika kupata reverb time. Okay, nitaingia katika reverb time hapa. Utafungua calculator. Utafungua calculator. Chukua calculator yote tu, hata ya kwenye simu, hata calculator ambao zinapatikana katika kompyuta. Okay. Andika calculator, search calculator. Wataleta calculator, mimi nitachukua hii hapa. Ili tupate reverb time za kuweka katika reverb yetu, andika 60,000. Alafu 60,000 igawe kwa tempo Ambayo tumeipata 90 na tulipata tempo ngapi? Sorry, naomba nirudie, tulipata tempo 80 ngapi hiyo? 86 kama sitakosea, 86. Maana tumepata pre delay, tutapata pre delay hizi hapa, reverb time 697 tutakuja kuiweka hapa kama sijakosea tempo ambayo tuliipata. Okay, tutaiweka hivi tukiplay.
Asikia kupitia imani.
Okay, tunarudi katika calculator yetu hapa. Baada ya kupata hii hapa 697, hii hapa inatakiwa iweke katika delay, lakini ili tupate pre delay na nini reverb time za kwenye reverb, tunagawa tena, gawa kwa tempo hiyo 86, utapata namba 8. Hiyo namba 8 ndiyo unayotakiwa wewe kuiweka katika reverb yako hapa. Play.
Ukiamini
Unaona reverb inaingia vizuri, inaenda inaisha vizuri.
ndugu, mambo
Hapa kuna pre delay, tutaibalance
yako yatafanyikiwa.
Reverb size
Kwa imani
tutapunguza kiwango ambacho unatakiwa.
Wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao wakafanyikiwa. Ndugu, amini, amini, mambo yote yanawezekana. Ndugu, amini, amini, yote yanawezekana kwake. Shida ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyika.
Okay, sawa. Utakuja ku upload kuweka tena FabFilter ili kuzifanya frequency ambazo zinaziba vocal yetu zikatike kabisa. Okay, utakata namna hii.
Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao amini, mambo yote yanawezekana. Ndugu, amini, amini, yote yanawezekana kwake. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana imani yako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kumkana Mungu wako. Shida imani, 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 imani. Kutokana na imani wengi wamepona, kupitia imani hiyo wamefanyikiwa.
Okay, sawa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kupata reverb time. Next time naenda kukuelekeza namna ya kutumia delay. Okay, sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine.